Tena asante sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye Sema 2022, na kama kawaida ikiwa ni siku ya Jumatatu tunaangazia siasa katika vyama tukiwahusisha wananchi na pia wageni wetu hapa studioni. Hii leo kwenye msasa wa siasa tunajadili swala la mchujo wa vyama na tunataka kukushirikisha kwenye mjadala wetu hii leo tukiwa tunakuuliza, je, una imani na mchujo wa vyama? Je, una imani na mchujo wa vyama? Mchujo ambao unatarajiwa kuanza tarehe 1 mwezi ujao katika vyama mbalimbali, na kila chama nadhani tayari kimeweza kutaja ratiba yao ya jinsi mchujo utakavyotekelezwa. Hapa studioni tuko naye Bwana Fred Okango ambaye ni katibu wa masuala ya siasa katika chama cha KANU. Asante sana kwa kuungana nasi hii leo. Atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana na mipango ya KANU na pia kwa sababu yeye ni mjuzi katika masuala ya siasa atakuwa anatueleza je, mchujo wa vyama huwa na athari gani kwa vyama vyenyewe, wanachama na pia wale wananchi ambao wanaunga mkono vyama hivyo. Na bila shaka tutakuwa pia tunapata kauli za wananchi kutoka kaunti mbalimbali kuhusiana na hisia zao kuhusu mchujo wa vyama. Fred, labda unaweza kutueleza kwanza kabisa, tumeona baadhi ya vyama wakielezea ratiba zao za mchujo, ODM ikitaja kwamba wataanza tarehe 1 hadi tarehe 21 wakiwa wamegawa siku katika kaunti nadhani takriban 21, UDA ikisema kwamba itaandaa mchujo tarehe 14. Je, mipango ya KANU iko vipi?
Asante sana Mashirima. Kwanza kabisa nashukuru sana kwa kunialika. Pili, sisi kama chama tayari tumewasilisha orodha ya majina ya wanachama katika afisi ya msajili wa vyama kule ORPP, na kwa sasa kuna maeneo kidogo tu ambayo pengine tutafanya mchujo, kwa sababu lengo la mchujo ni kuhakikisha kwamba kuna demokrasia, hasa panapokuwa na wagombea viti zaidi ya wawili katika sehemu moja. Pili, sisi tukiangalia ratiba yetu, kuna maeneo ambayo pengine sio mingi zaidi, lakini tuko na mipango ya kuhakikisha kwamba kulingana na ratiba ya chama, kulingana na katiba ya chama na kulingana na sheria za vyama ambavyo vilirekebishwa hivi majuzi, tutahakikisha kwamba tumewapa wagombea viti nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba kila mmoja wao amejieleza kupitia mchujo, na yule ambaye ataibuka mshindi basi huyo ndiye ambaye tutamuunga mkono kama chama na atapeperusha bendera ya KANU. Pili, tuna imani kwamba wanakanu ambao watapata tikiti hii watagombea viti waende washindane na wenzao, na kwa sababu tuko katika muungano wa Azimio One Kenya, na kwa sababu tuna imani kwamba maeneo ambayo tutaweka wagombea viti, tutaweka wagombea viti ambao wako na tajriba ya kisiasa, wako na uwezo wa kushinda viti hivyo, na vile vile ni wanachama halisi. Hatutawapa wale ambao wako na pengine hawajaegemea upande wa chama kwa muda mrefu, wamekuja tu juzi, lakini tunawapa nafasi wagombea ambao wamekuwa wanachama tangu jadi, ambao wana imani na chama, ambao wanaendeleza shughuli za chama, na vile vile wana msukumo wa ule manifesto ya chama ambacho nasema kwamba back to business, yaani tumerudi kazi, na vile vile tunaangazia mambo mengi kupitia manifesto yetu. La mwisho pia ningependa kusema kwamba katika KANU umeona watu wametoa juzi propaganda kwamba KANU imeandikisha wagombea viti chini ya 900. Hiyo ni uongo kwa sababu hatujaweka wazi orodha yetu ya wanachama.
Naam.
Na ningependa kuhatarisha watazamaji wetu kwamba yale ambao wanasoma katika mtandao ni mambo ya porojo na propaganda, wapulizie mbali. Sisi tutatoa mwelekeo hivi karibuni, tutatoa orodha ya mchujo kwa yale maeneo ambayo yatafanyika mchujo, lakini kwa maeneo ambayo yatakuwa na haja ya mchujo, basi vile vile tutawaambia kwamba ni wakina nani ambao wamefaulu kupata tikiti ya chama Kuenda kujieleza katika debeni.
Naam, umetaja baadhi ya mikakati ambayo kama chama mnaangazia wakati ambapo mnatoa tikiti hizi haswa katika maeneo ambayo hayana ushindani mkubwa.
Naam.
Na tumeona vyama vingine vimekuwa vikiwa na mikakati kama kuhakikisha pia sio tu kwamba mtu amesimama na chama kwa muda mrefu ama ana cheo fulani, kuna pia ule umaarufu ambao unahitajika katika yule ambaye anapata tiketi, sio?
Naam. Wajua Mashirima, katika sheria za vyama ambayo ilirekebishwa hivi majuzi inasema kwamba kuna njia mbili tu ya kuhakikisha kwamba unapata mgombea kiti. Moja wanaita direct nomination, yani moja kwa moja. Na hivi moja kwa moja hapa inamaanisha kwamba ikiwa kuna zaidi ya mgombea mmoja, basi wataenda katika mchujo na wanachama watawapigia kura kupitia ile orodha ya wanachama ambayo imethibitishwa rasmi na msajili wa vyama. Pili, kuna ile ya indirect. Ikiwa kuna wanachama ambao pengine wameonyesha hamu ya kugombea kiti katika tikiti ya chama, basi watapitia zile opinion polls au delegates, wajumbe kutoka maeneo fulani waje wazungumze,
Waamue.
wahojiwe, kisha yule ambaye ataibuka mshindi basi huyo ndiye atapewa tikiti. Lakini pia kuna ili jambo ambalo pengine linaleta shida sasa. Kuna watu ambao wako na vyeo katika vyama, kuna watu ambao wamesimama na chama kwa muda mrefu, kuna watu ambao wako na umaarufu kisiasa na ushawishi kisiasa, na vile vile kuna watu ambao wako na pesa zao, ushaona. Kwa hivyo sisi katika chama cha KANU tutazingatia kwa hakika sheria za vyama na vile vile sheria au katiba ya chama ambayo inatupatia nafasi kupeana tikiti ya moja kwa moja kwa wale ambao wamethibitisha kwamba wako na umaarufu au vile vile wamethibitisha kwamba wako na uzoefu na tajriba ya kisiasa au vile vile wako na wamekuwa wale ambao wamekuwa waaminifu kwa chama. Kwa hivyo hayo yote tutazingatia kabla tupeane tikiti.
Naam, bila shaka, na namuona katibu mkuu wa chama cha ANC Bwana Simon Gikuru amefika tayari hapa studioni, lakini kabla aingie ili aweze pia kutueleza mipango ya ANC kuhusiana na mchujo wa vyama, hebu tusikize kutoka kwa wananchi katika kaunti ya Taita Taveta kama wana imani na mchujo wa vyama.
Wakati wa michujo ya vyama inapokaribia katika utayarisho wa uchaguzi wa mwaka huu, wengi tu wagombeaji pamoja na wananchi wameweza tu kuweka wazi na wanataka vyama viweze kufanya zoezi hilo katika njia ya kweli, huru na haki. Hii leo tumeweza kutangamana na baadhi ya wakazi kutoka eneo hili la Voi, tukawauliza tu, je, wana imani na michujo ya vyama humu nchini?
Juu unajua hivi vyama, mambo ya vyama, kuna watu wanachaguliwa special na some of them they are using money na unajua pesa inaongea kushinda kila kitu Kenya hii. Ukiwa na pesa utakuwa unamaliza kila kitu. Kwa sasa hii hata tumeona reshuffles nyingi zimefanywa. Kuna watu walikuwa wamejiandikisha kuwania nyadhifa mbalimbali, kama wengine walikuwa wanataka MCA na ameenda mpaka kule, ameenda kama ni wa Jubilee, ameenda Jubilee headquarters akapewa mpaka risiti, ingawaje hajapewa kibali. Baadaye anakuja kusikia ile tikiti yake imepewa mtu mwingine. Ushanielewa ndugu yangu?
Kivyangu sioni kama itakuwa ya haki, kwa sababu hapo nyuma election hii ilipita, kuna mahali nilisimamia na yule nilikuwa namsimamia nikampigia, wakati zinahesabiwa ikawa sasa hapo nimpigia tena, hata hiyo nilipiga haikuhesabika, haikuonekana. Unanipata? Sasa tuko 50-50 na hii mchujo.
Tukiangalia viongozi wetu wengi ambao walikuwa wameingia kama ODM, Jubilee, Wiper, kila mtu anakimbia kwa vyama vingine kwa sababu haina haki na ukweli. Kama ODM sana sana tunaililia sababu hatuoni mwenye amesimama kama governor kwa ODM katika kaunti ya Taita Taveta, wote wamehama.
Kama kulingana na ODM kuna wakati last time walikuwa wameenda, kulikuwa na si ilikuwa haki, maana kulikuwa kama Muruto alikuwa kwa nomination na ninio alikuwa ODM na nanio Mwadego naye akasimama na ODM. Sasa ikawa wameenda nomination sasa ikawa iko na shida.
Sasa pia ikawa chama kimekuwa na shida ya kupeana direct nomination, ikapewa Mwadeghu, Mruttu akanyimwa, akasimama msimami huru. Yeah.
Si ya uhuru na haki. Maanake kuna watu wamerun kama term mbili na chama, huyo ndio mtu anastahili kuwa diehard wa chama, lakini unakuta sahii unakuta inapeana in favors.
Kenye mimi naweza nikaambia wananchi ni tusiangalie vyama, tuangalie kiongozi. Tunajua wote ile kitu ambayo tumepitia kwa hiyo miaka 5. So ningependa tunapoenda kuchagua kufanya mchujo, watu wawe makini sana.
Kwa sasa wito tu umetolewa kwa vyama kuweza kuhakikisha kwamba zoezi hili linapofika basi wanaweza kufanya michujo hiyo kwa njia ya huru na haki, ili kuhakikisha kwamba tu mwananchi anaweza kupata kiongozi ambaye ataweza kuleta maendeleo katika jamii. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.
Kwa ground viongozi wanasema kuna nomination ya free and fair, lakini kwa chini wanaweka viongozi ambayo wale wamependelea, ambayo hiyo ni utapeli wa kisiasa.
Na mimi kulingana na venye naona, hakika hatutakuwa na nominations za haki, kwa sababu imekuwa ikitendeka miaka mingi, na wale wanafaa kuchaguliwa na raia ama wale wanafaa kupatiwa nominations tunapata hawapati, kwa sababu kuna corruption na kuna mambo huwa inaendelea huko katikati. Kwa hivyo sisi tunaomba waweze kutupatia wale watu wenye tunajua wataweza kutusaidia, kwa sababu hao watu ni sisi wa Kenya tutapitisha, lakini wakijaribu wapitishe wengine wenye Wakenya hawataki, wajue ya kwamba tutaweza kuwatoa, na sisi raia ndio kusema.
Oh, kwa majina ni Tobias Mirasi, na kwa maoni yangu ni kwamba hii nomination haitakuwa free and fair, kwa sababu tunajua mara nyingi wale wenye wako na pesa mingi ndio huwa wanapewa. Mtu akishapewa nomination ticket ya party anaingia moja kwa moja kwenda kwa uchaguzi, lakini sisi kama wananchi tunawaongoja tu kwa debe. Hapo ndio tutakutana na wao na kura yetu ndio itaamua ni nani mwenye ataweza kuingia.
I think especially in Kenya tumekuwa ni watu ambao tuko na shida nyingi sana za nominations, because unakutanga already nominations zilifanyika zamani, na hata kama watu wataitwa waende kwa nominations, unakuta tu ni just for formality, watu waonekane kuna nominations ilienda, lakini initially hakuna kitu kimefanyika. But we are begging our people, they should not lose hope. Watu wasipoteze imani, wasipoteze moyo. Hata baada ya uchaguzi bado tuna maisha tutaendelea nayo, but we still hope ya kwamba demokrasia itakuja kukua, ya kwamba watu watakuwa wakienda kuchaguana na wakichagua mtu ambaye wako na tumaini na maono nayo, si mambo ya kupewa pesa, because for now what we are expecting from this week and next week, wiki mbili zinakuja hapa, itakuwa ni pesa tu. Mnatafuta mtu ambaye hamutaki, mnaweka pesa ndivyo aende apate, ndivyo aangushe yule. Ikifika wakati wa kuchagua mtu mnataka, ndivyo huyo aangushe.